Katika hali ya kushangaza, Alikiba ameuondoa wimbo wa Willy Paul kwa madai ya copyrights. Star huyu wa muziki kutoka nchini Tanzania, Alikiba, ametajwa na mtandao wa YouTube kutuma malalamiko ya haki miliki kwenye wimbo alioshirikishwa na msanii kutoka Kenya Willy Paul na Ommy Dimpoz, wimbo unaofahamika kama Nishikilie, na kuondolewa kwa wimbo huo uliotoka rasmi mwaka 2019. Ukijaribu kuangalia hapo utaona this video is no longer available due to the copyright claimed by Alikiba. Hii imeibua hisia tofauti sana kwamba Alikiba imekuwaje akaufuta wimbo ambao amefanya na msanii huyu kutokea pale Kenya Willy Paul na kuondoa YouTube. Comments zimekuwa nyingi sana juu ya Alikiba kuweza kuondoa huo wimbo. Huyu hapa akacheka akasema kiki baada ya kubuma EP yake, ameandika hivyo. Huyu anasema ubaya ubwela, anasema ubaya ubwela kwa wote waliokumbuka. Haya, sawa. Anasema mtu anakipa kampani kwenye wimbo wako, unasahau wema wake kuwa aliweka verse for free kwenye wimbo wako. Vita ni mbichi sana hii. Ndio vizuri kwa sababu Wakenya washatushika pabaya. Anasema ubaya ubwela, anasema du kazi ipo. Anasema ubaya ubwela. Anasema ubaya ubwela, ubaya ubwela. Watu wengi wamefurahishwa na kitendo cha King Alikiba kuweza kuondoa huo wimbo ambao alishirikishwa na msanii Willy Paul kutokea pale Kenya, na YouTube imesema Alikiba ameuondoa huo wimbo kutokana na issue za copyrights. What's your comment kwa upande wako pia, hiki ambacho amekifanya Alikiba unakitafsiri vipi? Ni sahihi Alikiba kufuta wimbo ambao alifanya yeye mwenyewe na Willy Paul pamoja na Ommy Dimpoz pia alikuwepo katika huo wimbo, au haujafanya fair? Tuachie hapo ujumbe wako mfupi, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuendelea kuwa nasi hapa hapa YouTube.